Vidonda hivi tunavyosema aina zote, kuna vidonda vya ajali, kuna vidonda vinavyosababishwa na kisukari au diabetes, na kuna vidonda ambavyo havina sababu.
Mm. Ndio. Mm.
Inaanza kama kipele au inaanza kama mahali panawasha, basi mtu anapojikuna basi kidonda kinakuja kwa kuanza kidogo kidogo, kinakuwa kikubwa mpaka baadaye kinaweza kikawa sasa hakina tiba popote pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa jinsi ambavyo tumekuwa tunashughulika na vidonda hivi, kusema ukweli, vidonda hivi vimekuwa ni shida kwa jamii yetu, hasa Watanzania, kwa kuwa hivi vinakuwa vidonda sugu na mpaka baadaye vinaitwa vidonda ndugu, maana havisikii matibabu.
Ndio. Ndio, ndio. Mm.
Lakini hapa kwetu tumekuwa tukiwahudumia watu na wanapona kabisa.
Sasa. Ndio.
Vidonda vinavyotokana na kisukari vinapona kabisa, kwa kuwa pia kupitia kutibu vidonda hivyo hapa kwetu Getwell Herbal Clinic tumekuwa tunafanya na counseling pia ili kuangalia na kusaidiana na mgonjwa, basi tunamwelekeza pia namna ya kuishi na kisukari.
Ndio.
Watu wengi wanakwamia pale kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, ikiwa ni kula, ni kunywa na hata katika shughuli zao.
Mm.
Walio wengi wanaamini hawawezi kupona, lakini kwetu wanapona. Na vidonda vingine ni vidonda hivi vya ajali, wengine wanaungua kwa moto, kwa gesi na hata kwenye maeneo mbalimbali ya kazi zao, hasa hawa vijana wa bodaboda na hata kazi zingine, wanapata majeraha ambayo baadaye yanaonekana kuwa hayawezi kutibika, lakini kwetu sisi tunawatibu na wanapona.
Mm. Mm. Mm.
Jambo lingine kubwa tunalojivunia Getwell Herbal Clinic ni kwamba tunapomhudumia mgonjwa, basi kovu lile linasawazika na linakuwa kama vile mwili ule wa mwanzo.
Ndio. Ndio.
Hapo tunajivunia kwa kuwa makovu yao yanakuwa makovu mazuri yasiyotisha. Kwa kweli tiba hii, kwanza ni kwambie ukweli, tiba hii nimeanza kuitoa toka huu ni mwaka wa 22 mpaka 23.
Ndio. Oh, oh, congratulations.
Na nilichoona ni kwamba hili eneo hakuna waliojikita katika eneo hili.
Mm. Ndio.
Na si kwamba siwezi kutibu magonjwa mengine kama mganga wa tiba asili, naweza, lakini eneo hili limeonekana kwamba halina watu wanaoshughulika nalo, na nimeona ni tatizo kubwa katika jamii.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na pia watu ambao wamekuwa wanakuja kwangu wamekuwa wanazungumzia au wanaelezea namna ambavyo wamehangaika na shida hii ya vidonda vya nje, maana pia kuna vidonda vya ndani vile vinaitwa vidonda vya tumbo.
Mm. Ndio.
Mimi nashughulika na vidonda vya nje peke yake, na nina vidonda ambavyo nikiwa navihudumia watu wote wananikimbia na baki na mgonjwa mimi peke yangu.
Sasa. Mm. Oh.
Kwa hiyo ninajivunia kwamba eneo hili
Mm.
niko peke yangu. Kama wapo ambao wamekuwa wanajitahidi, basi hawajafanikiwa kama ambavyo sisi tumefanikiwa, kwa kuwa wanakuja wagonjwa wakiwa wanasema kule walikopita pita, lakini wanapofika kwetu wanapata huduma nzuri na wanafurahia huduma.
Ndio. Eh. Mm. Ndio. Mm. Sawa sawa.